Unaona hata hawana habari. Akina mama hoye! Akina mama hoye! Wangapi wanasema tutam? Wangapi wanasema tutam? Hebu nione tutam ya Madam Governor. Wapi tutam ya rais wetu? Wapi? Unajua sasa niko na watoto wawili. Niko na Wakabura na niko na Fadhili, sivyo? Na wote ni watoto wangu, sivyo? Na yeyote ambaye tunawaambia, kila mtu ameweka mikakati yake, lakini tunawaambia sisi hapa tutawashika mkono. Tumesema kule bungeni ni wakati wa vijana, vijana wapatie nafasi, sivyo? Sitasema mengi kwa sababu ya wakati. Aisha, Madam Aisha, ni Aisha? Hata ajui huyo anaitwa Aisha. Hi Madam Aisha, how are you? Unajua namuita Aisha hata hana habari. Hi Aisha. Naona sasa ameshika rada, si ndio? Sitasema mengi kwa sababu huyu dada yangu ni mama ambaye anajali maslahi ya kina mama sana. Na leo aliniambia nisiende bungeni, nije nione ile mikakati ambayo amewekea kwa mandugu zetu, dada zetu wa Kiislamu kwa sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hatutasema mambo machafu, hatutaongea mambo yale kwa sababu ni mwezi mtukufu wa Ramadhan, sivyo? Na tuko na heshima kubwa sana kwa dini ya Kiislamu. Kwa hivyo tunawaomba itakapofika ile wakati, nyinyi mnajua tulikuwa na mwanaume, tukawa na mwanaume, tukaleta mama, na nyinyi mmeona mabadiliko, sivyo? Tafadhali nawaomba kwa unyenyekevu na moyo wa kujiomba kabisa, tumpatie nafasi aende tamu yake ya pili, si namna hiyo? Tunakubaliana? Tamu ya pili ataenda? Hebu nionyesheni kwa mikono. Asanteni sana ndugu yangu Ali Hassan Joho. Kule Mombasa mnajua ile kazi ambayo alifanya, ama mkuona? Mimi nimekaa na yeye kwa miezi 6 peke yake, akiwa yeye ni waziri wa mambo ya madini na mambo mengine na blue economy. Na kwa ile miezi 6 ambaye nimefanya, niliona ni kwa nini watu ya Mombasa walimpatia awamu mbili, akawatunuku kama gavana wao for the 2 terms. He has changed the mining sector. Na hapa tunawaambia kama vile ndugu yangu Saidi amesema, tunamwambia asanti sana Ali Hassan Joho kwa kuwa umeteuliwa kama waziri, ukaingia katika hii serikali ya broad based, na umeonyesha umaarufu wako na ukakamavu na kuchapa kazi. Tunakuomba endelea tu kushikilia William Samoei Ruto. Na kama vile Saidi amesema, huyu sultana anatosha hatoshi? Anatosha hatoshi? 2022 tunamuomba, kwa sababu alipokuwa gavana 2032, Paul samahani. Si samahani 2032, sivyo? Wapangane na Susan Kihika, si ndio? Si hata Susan atakuwa amemaliza. Kwa hivyo nataka kumwambia Ali Hassan Joho, my brother, continue with the good work that you're doing for this government. Na wewe siku hizi isipokuwa pia hatutaki uwe na nini. Kuna mtu ambaye tungependa utusukumie kidogo, lakini wacha tumalize na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Unajua yeye alisukumana na watu, na yeye ni ndume, na kule Mombasa anajulikana kama Sultan. Si namna hiyo? Iko mtu mmoja anatusumbua hapa. Jana mlimuona alipokuwa katika anaweka, si mnajua? Huyu jamaa alienda pale anaita press conference na kwenda kuambia ati Wakikuyu, ati William Samoei Ruto ati anataka kutoa Wakikuyu wote Nairobi, ati kwa sababu hao ndio wanafanya biashara. Uongo ama si uongo? Si tuseme shetani ashindwe. Tunawaambia Rais William Samoei Ruto ana preach kitu moja: amani, umoja, na hana ubaguzi hata kidogo. Kwa hivyo tunamuomba huyu ndugu yetu ambaye alikuja na nyinyi akina mama, wale wachache walienda ile mkutano kidogo ambaye ilikuwa hapa, walifikiria wakaja wakamtusi gavana wetu kutoka kule Mai Mahiu mpaka walipofika kule Nyandarua. Tunamwambia tu wewe Rais wetu, endelea kupiga kazi. Hakuna Mkikuyu yoyote atatolewa mahali yake, aidha ni mwanabiashara ama hapo ndio anaishi. Kwa hivyo huyu jamaa tuachishe hiyo upuzi yake ya ukabila. Anaendelea kuendeza ukabila. Tunamwambia wewe Bwana Rigathi Gachagua, stop that stupid thing ambayo unafanya ya ukabila. Na vile ndugu yetu Deputy President anakuambia wewe ni mtu ambaye haujui kitu ingine isipokuwa ukabila, lakini tunakuachia. Mwenyezi Mungu akubariki. Tutaendelea kumwombea katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na niwaambie nyinyi Waislamu ambaye mko hapa, hata Wakristo pia tuko katika wakati ule wa Kwaresma, sivyo? Na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, hiyo siku ilianza siku moja, wakati mfungo inaanza na ile mwingine ikaanza. Hii ni wakati wa Ramadhan, ni wa kujali mandugu zetu, madada zetu, wale ambaye wako chini, si namna hiyo? Na tunaombeana. Hata wewe ambaye uko hapa, pengine uko na nguvu kidogo kuliko jirani, mwangalie jirani wako, si namna hiyo? Wangapi wanasema tutaangalia mandugu zetu majirani, wale ambaye hawana nguvu? Kwa hivyo nawaomba, sitasema mengi, tuko pamoja na nyinyi. Nilikuwa nime mambo mengi ya kusema ya kina mama, lakini nikaambiwa na Joho, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhan, punguza makali, sivyo? Kwa hivyo hatuwezi kusema hayo. Niwaambie tuko pamoja, serikali ya UDA na Broad Based wameshikana na tutaendelea kufanya kazi kama timu moja, si namna hiyo? Naye nimwambie gavana wetu, usiwe na wasiwasi gavana, we are going to hold you, na tunakujua na tunaona maendeleo ambayo umeleta, hasa kwa watu ambao unajali wa dini ya Kiislamu. Be brave the way you have been, na usijali vile huyu mtu anakuja kutolea matusi, matusi ambaye haisaidii. Unakuja kutukana mwanamke, si wewe ukitaka vita utafute wanaume wenzako, si namna hiyo? Si huyu Rigathi akikuja atafute wanaume wenzao apigane na sisi, sivyo? Awachane na akina mama. Alienda Embu akaenda kutukana yule mama kule, akaenda Kirinyaga akaenda kutukana mama, akaja hapa akaenda kutukana dada yetu. Tunamwambia siku zako zimehesabiwa, sivyo? Atafute wanaume wenzae wapimane nguvu, si namna hiyo? Wangapi wanasema mbwekse? Fire si fire, noma si noma. Wangapi wanasema tutam? Sasa mnikubalie, sijui nimuite dada yangu ama ni wapi, deputy governor ama ni
Nimesikia Mheshimiwa Gikaria akiongea, na unajua mtu akiongea hawezi jiongelelea. Sasa mnajua tunataka tupeleke Gikaria pale Senate. Si tunampeleka pale Senate? Tutashikana pamoja hapo tuweze kufanya hivyo. Kwa sababu si mliona mwenyewe akijisema pale kwa TV anaitwa Mama Pima. Nilisikia akijisemea hivyo. Ili Mama Pima tumupumzishe kidogo, aende aendelee kupika zile vitu zake, na yeye Gikaria aingie pale Senate aweze kututafutia pesa kama county. Sio iko sawa sawa? Na mimi huwa pia nawaambia wamama wangu mko. Sasa mimi nachapwa na wanaume na nyinyi hamuongei. Wamama mumenyamaza tu, mwanaume mzima. Huyo mshenzi anatoka Nyeri huko wa Munyoro, anatembea huko mpaka anakuja Nakuru kunitukana. Mtaitikia nitukane tena? Si anikome? Anikome kabisa. Pepo mbaya. Sasa huyo mshenzi juzi amekuja hapa kunitukana na mama yangu. Can you imagine ananitukana na mama yangu? Hiyo ni sawa wa mama kweli? Mwanaume hana adabu kabisa. Hana adabu kwa wamama. Ameshindwa na wanaume wenzake, amekuja kunini mama. Aliniangalia akaona mimi ni mdogo, atakuja kunitukana. Kwa hivyo tumwambie hizo tabia zake mbovu asilete Nakuru. Nilimwambia akikuja Nakuru awe na manners. Lakini nilimwangalia, yani hana adabu kabisa. Ananitukana Nakuru mpaka anaenda kunitukana Nyahururu. Hata hajui mipaka iko wapi. Lakini nikimwangalia ni mtu hana agenda. Hakuambia watu wa Nakuru kama anataka kiti atatufanyia nini. Agenda yake tu ni kupiga wamama.
Ajenda yake tu ni propaganda za William Ruto. Lakini pia tuliambiwa, si mliona alitolewa kwa kiti? Na alitolewa na MPs wote. Ni kwa sababu pia hata wewe ukimwangalia, huyo mtu kweli ana akili timamu? Hata akili ya? Hata kidogo, si ndio? Kwa hivyo sisi tutaendelea kufanya kazi, na ambiwe hatumuogopi na hatukome. Na ajue Nakuru hatutaki siasa za ukabila. Sisi kama Nakuru tunakaa vizuri kama dada na ndugu, na hatutaki watu wakuja kutukosanisha. Sawa sawa? Na mnashikilia William Ruto. Sasa nilikuwa na swali moja nikimalizia. Nyinyi watu wa Nakuru Town East, Mheshimiwa Gikaria mlimchagua mara ngapi? Mara tatu. Haya, watu wa Nakuru Town West, mumechagua Arama mara ngapi? Mara tatu, si ndio? Haya, uteremke pale Njoro, wamechagua Charity Kathambi mara ngapi? Mara mbili, si ndio? Pale Molo wamechagua KK mara ngapi? Mara mbili, si ndio? Pale Subukia wamechagua Gachobe mara ngapi? Kule Kuresoi South wamechagua Mwalimu mara ngapi? Sasa niwaulize nyinyi, hii kiti ya governor kwani ina nuksi gani? 2013 mkachagua, si ndio? 2017 tena mkatoa mkaleta mwingine. 2022 sasa round hii mnataka kuchange mama kweli? Mama hachenjiwi, si ndio? Mshikilie mama aweze kufanya kazi, kuendelea na kazi, si ndio? Kwa hivyo round hii tuendelee kufanya hivyo. Sasa hebu munisikie vizuri. Mnanisikiza? Wamama mko? Wamama mko? Siwasikii? Si nimewaletea waziri. Sasa waziri tena amesema. Na mnajua ni Sultan, msimbebe hivi. Sio hivi hivi. Na unajua tena ametusaidia na ile broad based. Tulikuwa huyu mshenzi mwenye nimewaambia amesumbua serikali ya Ruto sana. Sultan mwenyewe Joho walipoingia wamesaidia kulainisha, si ndio hiyo? Kwa hivyo ameniambia, nikamwambia sasa tulikuwa na yeye pale. Kwanza chakula ni yeye amenipea, mimi sijaleta chakula. Nilipomwambia akuje akaniambia, wewe dadangu hauwezi nunua chakula nikiwa. Si ndio hiyo? Sasa tulipokaa pale nikamwambia, aliona nilikuwa na shake kidogo. Nikamwambia, waziri, sasa nimeona wamama wameingia wengine wenye hawakuwa part ya ile group. Sasa mimi nitafanya aje? Akaniambia wamama pia ni wamama kama mama yake, si ndio hiyo? Akasema, Susan, wewe usijali. On top of chakula nimekuletea ile kitu. Nimekuletea nini? Ile kitu, ile. Si ndio hiyo? Sasa kwa hivyo msijali, tuko sawa?